Mbaya alipofika Dar es Salaam kama balozi, mzee Sykes alikuwa amefariki tayari, lakini nilipopata appointment nikasema mimi naenda kukutana na my mentor, lakini amri ya Mwenyezi Mungu kwa hivi. Lakini kwa hivi sasa naomba nikushukuru sana na kupongeza kwa utafiti unaofanya kurekebisha historia ya vile watu wa Afrika Mashariki waliopigania uhuru kutoka kwa wakoloni.
Naam.
Sijasoma kwengine kuliko na maelezo sahihi na ushahidi kamili kama unavyoandika, hasa uhuru wa Tanganyika na umoja wa Tanzania.
Asante.
Hongera sana.
Asante bwana. Asante. Asante.
Sasa
Yaani nilikuwa tayari kwa utafiti
nilikuwa namueleza mzee huyu bwana, nilikuwa namueleza ulivyokuwa unanieleza wakati tunafanya mazoezi,
Mafuyo
Eh.
ulivyokuwa unipa stori zake, nimemueleza zote kwamba nimemueleza tulikuwa tunafanya mazoezi sana mzee,
Eh. Anamweleza, unasikia bwana?
na ndio
tunafanya mazoezi sasa along the beach tunafanya mazoezi. Huyu mzee ni stori zako tu, njia all the
asema kuna Ali Mwakwere
Sio nikusamie bwana, lakini
way round, all the way round unatoa stori yako.
mashallah, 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 watu waliishi vizuri pamoja.
Nilifurahi sana ilikuwa ni historia, lakini leo nimekuona, nimefurahi sana.
Sasa angalia Mwenyezi Mungu alivyotukutanisha.
Yani umetuonyesha yani all the way round tunafanya mazoezi kilomita 12,
Ali
Eh, kabisa.
story ni Chirau Ali Mwakwere,
Mwakwere, Ali Mwakwere, Chirau
Eh, kabisa.
Chirau Ali Mwakwere, tumekwenda wapi, tukaingia wapi, tukatoka wapi, huyu mzee
Ali Mwakwere ni mimi ndugu yangu na mzee Pashua,
kabisa. Mimi nimeona siku moja
jina nalikumbuka, ameniambia mara moja tu kule.
anawasalimia ndugu zake wa Kidigo kwa Kidigo, anaokanya na kuwaonya na kuwashauri.
So alinichagua kama kiongozi wao wa jamii,
Sasa yale huku washauri wale uliwashauri mpaka Wadigo wa Tanga huku kote.
Mimi nilirusha kwa Wadigo wengine nilipoipata
wakubali kwa sababu.
Alirusha huyu bwana, ile ulikuwa ni ushauri,
niliipata.
Asante Salim. Salim mwenyewe.
na sisi ndio Wadigo wenyewe.
Salim tulisoma pamoja zama za ukoloni mwisho mwisho, high school kule Kwale, kule Mombasa, Shimo la Tewa.
Eh, kabisa. Shimo la Tewa, Shimo la High School.
Lakini nashangaa sasa na mvi na yeye kijana mdogo sana.
Na kwani wewe una nini wewe?
Mimi niko form 4, uko form 1 sio?
Wewe una nini?
Zangu sawa, zako za ukoo.